Habari yako mjomba, nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Busara za Walimwengu. Leo tutajifunza moja katika maneno ya busara yanayosema don't use the time of your own weaknesses to destruct your own future. Usitumie kipindi cha udhaifu wako kuharibu mustakabali wako wa mbele. Mwanadamu hupitia katika vipindi vingi vya maisha, hupitia katika vipindi vya furaha na hupitia katika vipindi vya huzuni, hupitia katika vipindi vya kufanikiwa katika mambo na hupita katika vipindi vya kuharibikiwa katika mambo. Kipindi cha kuharibikiwa katika mambo ndiyo kipindi cha udhaifu wako, kwani haiba yako inaweza ikapotea katika jamii, neno lako lisiwe na thamani katika jamii na mfano wa mambo kama hayo. Kipindi hichi huwa ni kipindi muhimu ambacho kinaweza kukusaidia kufahamu nani mtu sahihi wa kuongozana naye katika maisha yako na nani si mtu sahihi wa kuongozana naye katika maisha yako. Lakini kwa bahati mbaya, kipindi hichi kwa watu wengine huwa ni kipindi kibaya zaidi, kwa kuwa huwapelekea katika matatizo makubwa zaidi. Wapo ambao hujiingiza katika mikopo mikubwa wakiamini ndiyo njia ya kujinasua na matatizo waliokuwa nayo, lakini mwisho wa siku hupoteza hata kile kidogo walichokuwa nacho. Wapo ambao hufanya maamuzi mabaya ya kujiingiza katika biashara mbaya kama za ngono, wakiamini ndiyo njia ya kujinasua na matatizo waliokuwa nayo, lakini mwisho wa siku hujikuta wanaharibu mustakabali wote wa mbele. Kipindi hichi ni kipindi cha kuwa karibu zaidi na watu wanaoweza kukushauri kama viongozi wa dini, na kuwa karibu na watu waliokuzidi umri na uzoefu ambao wanaweza kukupa mwongozo mzuri wa kujinasua katika kipindi hichi ili uweze kupata ustawi uliokuwa mzuri zaidi. Kinyume na hapo, inawezekana mustakabali wako wote wa mbele ukaharibika kutokana na kipindi hichi. Don't use the time of your own weaknesses to destruct your own future. Usitumie kipindi cha udhaifu wako kuharibu mustakabali wako wote wa mbele. Chukua hiyo mjomba, huenda